Kwa kiasi fulani swali lililouliza kwamba huyu mkuu mtawala wa sasa Ferdinand alipataje utawala? Ni swali ambalo huwa linajirudia kwa viongozi wengi sana, wanapenda kujua hali ya kuwa tukiangalia hata kwa upande wa binadamu, leo ametoka kiongozi huyu, ameingia huyu, amepataje ule utawala? Labda nirudi nyuma kidogo kihistoria kwamba Ferdinand yuko kwenye familia ambao wao wanaanzia jina na F. Kwa hiyo hata atakapotembelea wale wanyama, ukisikia nasema huyu ni Fani, ukisikia nasema huyu ni Fadhila, ukisikia nasema huyu ni Fundi, hiyo yote ni familia ya F. Hii ni moja kati ya familia kubwa sana katika koo hii ambayo tutakwenda kuitazama. Kwa hiyo awali 1993 alikuwepo mtawala ambaye alitoka katika familia hii, alikuwa anaitwa Freud. Huyu Freud alitawala kutoka 93 mpaka 97. 93 mpaka 97 wakawa wamefanya ushindani kidogo hapo. Kwa hiyo mdogo wa Freud aliyekuwa anaitwa Frudo, yeye alizaliwa mwaka 1976. Alifanya ushindani katika kupigana. Maana ninaposema ushindani, wao wanapigana, na yeyote ambaye atatokea kuwa mshindi basi atakuja kuwa mtawala. Kwa hiyo Freud alianza kuonyesha ushindani mapema kidogo, ilipofika 97 aliweza kuchukua utawala. Kwa hiyo Freud akaendelea kuwa na utawala. Kwa hiyo tayari yule aliyeachwa akaendelea kuwa na heshima kwa yule Frudo ambaye amechukua utawala kwa Freud. Kwa hiyo Frudo ameendelea na ule utawala kutoka 97 mpaka 2003. Lakini kabla ya 2003, 2002 alitokea mwingine aliyekuwa anaitwa Sheldon. Sheldon alianza naye kuonyesha kutaka kuchukua utawala kutoka kwa Frudo ambaye alichukua utawala mwaka 97. Waliendelea kuwa wanapambana kwa kiasi fulani, lakini Frudo alikosa wa kuweza kumsaidia, kwa maana ya kwamba wakati ule familia ya F ilikuwa bado na vijana ambao ni wadogo, hawajakuwa kiumri. Na kila wale vijana wanavyozidi kukua, basi inabidi wawasaidie kaka zao katika kuhakikisha kwamba kaka anaendelea kuwa mtawala mpaka pale atakapoishiwa nguvu. Na kaka anachokifanya kwa kila namna amwandae mdogo mtu naye pia aweze kuja kuwa mtawala. Kwa hiyo tunaona hali hii hata binadamu pia ipo. Kwa hiyo Frudo ameendelea, lakini Sheldon kwa kuwa alikuwa mkubwa na wadogo wa Frudo walikuwa hawajakuwa, aliweza kukamata utawala kwa maana ya kwamba alimuondoa Frudo. Lakini Frudo tunaona kwamba aliondolewaje? Frudo alikuwa ni mmoja wa sokwe mwenye nguvu na mkubwa sana. Ila Frudo aliugua, alipata kuugua.
Bantuadventurestv.